Naam, bwana RAYVANNY Vanny Boy, msanii kutoka Tanzania, ameonyesha dalili njema. Hii ni dalili njema kabisa kwa Rayvanny kuona kwamba yuko very inspirational. Watu kutoka nchi tofauti tofauti hapa Afrika kuona kwamba Rayvanny yuko very inspirational artist kutoka upande huu wa Afrika Mashariki kutokana na moves ambazo amezifanya katika mziki wake kuupeleka kimataifa. Wameamua kumuita kumshirikisha katika moja kati ya majarida makubwa kabisa hapa Afrika na duniani kote anafahamika. Hili ni jarida linaitwa Deeds Magazine, kama the way ambavyo tunaonaga yale majarida mengine huko Marekani kama vile Rolling Stone na mengine mengi, basi hili pia ni moja kati ya majarida ambayo yanafanya vizuri sana upande huu huku wa Afrika kwa ujumla. So ni kwamba Rayvanny amekuwa ndo msanii wa kwanza nadhani kutoka upande huu wa Afrika Mashariki kushirikishwa katika jarida hilo. I'm not sure, lakini tunafuatilia hii issue kwa ukaribu kufahamu zaidi. Lakini at the end of the day ni kwamba hii imekuwa ni moja kati ya habari exclusive sana kwa watu wengi sana, labda watakuwa hawajaijua, lakini tumeona tukupatie hii ili uweze kuelewa kwamba nini ambacho kinaendelea sasa hivi katika career ya Rayvanny Vanny Boy baada ya kushirikishwa katika jarida hilo la Deeds. So ni kwamba kuna makala hapa tumekutana nayo, wameandika kwamba muziki wa Tanzania unaendelea kuvuka mipaka ya kimataifa kutokana na mafanikio yanayoendelea kufanikishwa na wasanii wa Bongo Flava, ambapo star kutoka Next Level Music Rayvanny Vanny Boy amepata nafasi ya kulipamba jarida kubwa la Afrika linalofahamika kwa jina la Deeds Magazine ambalo huangazia ubunifu na vipaji vya Nigeria na Afrika nzima kwa ujumla. Kwa hiyo headquarters au chimbuko la jarida hili ni Nigeria, na tunaelewa kabisa kwamba Nigeria wameshatupiga gepu kiasi gani hapa Afrika. Kwa hiyo hili chimbuko la hili jarida la Deeds ni Nigeria, lakini wamemuomba Rayvanny atokee katika jarida hilo ambalo linazungumzia mambo ya fashion na pia vile vile swala zima la talent, vipaji vya vijana wa Kiafrika. Kwa hiyo Vanny Boy ametokea katika hilo jarida, lakini pia vile vile wakaendelea kusema kwamba katika mahojiano yake na waandaaji wa jarida hilo ambalo wamemtambulisha kama msanii bora wa kidigitali. Umeona? Wakisema kwamba msanii bora wa kidigitali, yani msanii ambaye anafanya vizuri zaidi kwenye upande wa digital platforms. Na hiyo ni kitu cha kweli kabisa. Ndio maana hata hapa Tanzania watu wengi sana wanashindwa kumuelewa Rayvanny kwamba okay, bwana Vanny Boy ni msanii mkubwa, lakini hapa Bongo wa trendi sana. Kitu ambacho ulikuwa ufahamu ni kwamba jamaa anafanya vizuri sana digitally, yani kwenye mitandao anafanya poa sana, kwa sababu ukisema mitandao simaanishi kwamba Instagram, hapana. Instagram inaeleweka kwamba hapa Bongo bwana watu ambao ni wababe Instagram ni Harmonize na Diamond. Rayvanny sio mtu ambaye labda ana trend sana mara kwa mara Instagram, lakini still heshima yake inaonekana kwenye upande wa digital platforms. Huyu jamaa anapiga streams nyingi sana huko Audiomack, Boomplay, Spotify, iTunes na pia vile vile hata YouTube. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana Afrika kwa ujumla, kwa sababu ukitoka Diamondplatnumz kwenye upande wa kufanya vizuri YouTube, anayefuata ni Rayvanny. Ukiangalia hata subscribers wanajieleza kwamba Diamond ana subscriber milioni 9 huko, Rayvanny ana almost anakaribia milioni 5, alafu Harmonize ana milioni 4. Umeona? Kwa hiyo Vanny Boy bwana anafanya vizuri sana kwenye upande wa digital, na wenyewe hawa wa Nigeria wame notice hilo, ndio maana wakaandika kabisa kwamba katika mahojiano yao kwamba katika mahojiano ya Rayvanny na waandaaji wa hilo jarida wamemtambulisha kama msanii bora kwenye upande wa kidigitali. Rayvanny amezungumzia maono ya kimataifa katika mziki wake na umuhimu wa kukuza talanta mpya kabisa, akieleza kwamba msoto wake wa kutoka mtaani hadi kumiliki lebo ya mziki. Hivyo basi msanii huyo amesema kwamba akili yake iko mbali zaidi ya kufanya mziki wake ndani ya Afrika Mashariki na Tanzania, na ameelezea kwamba uchu wake ni kulitawala soko la mziki wa kimataifa na kurejesha tunzo nyumbani, akisema kuwa hafanyi kwa ajili yake mwenyewe bali anafanya kwa maslahi mapana ya Watanzania na dunia. Rayvanny ameeleza hivyo. Hii ni hatua nyingine kwa Rayvanny na wasanii wa mziki wa kizazi kipya nchini Tanzania kuendelea kunusa fursa za kupanua wigo wa kimataifa kwa kujihusisha katika matukio mbalimbali, kuwa karibu na majarida na vyombo vya habari vya kimataifa, kuitangaza sanaa ya Tanzania ulimwenguni. Umeona? Kwa hiyo hili sio jambo dogo, usichukulie poa. Hili sio jambo dogo bwana, kuona msanii kutoka Tanzania akiwa ameshirikishwa katika majarida makubwa huko nchi za watu.
Umeona bwana? Kwa hiyo hili ni jambo zito kweli kweli, na kuna mapicha hapa ya Kinyamwezi sio poa ambayo Vanny Boy amepiga. Yaani kuna picha fulani hivi ambazo ukiziangalia tu unaona kabisa kwamba okay, huyu bwana ni msanii wa kimataifa haswa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Wadau kutoka Tanzania wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Cox Dawa Yao amesema kwamba Rayvanny ni mbishi. Juzi Diamond ka trend, yupo tayari afanye nyimbo hata na Jet Li ili waende sawa. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba Vanny Boy bwana kaona juzi hapa Diamond ametrend kimataifa kufanya kazi na Jason Derulo, na yeye naye pia amepata fursa hii hapa ya kutokea katika jarida, anataka iende ili waende sawa. Of course nilivyozungumzia hapa Jason Derulo, nakumbuka kwamba Rayvanny alisha kukutana na Jason Derulo way back zamani sana. Sasa sijajua kwa nini hawakufanya ngoma, lakini Rayvanny alikutana na Jason Derulo muda, na kipindi kile Jason Derulo by the way alikuwa ana trend kweli kweli, tofauti kidogo na sasa hivi. Tunaelewa kabisa kwamba sasa hivi kidogo ile momentum ambayo Jason Derulo alikuwa nayo hapo awali sasa hivi kidogo imepungua. Lakini kama Rayvanny angetangulia kufanya kazi na Derulo kitambo kile, sasa hivi angekuwa mbali sana. Sijajua nini kilitokea, nini kilishindikana wao kushirikiana, lakini it is what it is. Huyu hapa anaitwa Good Star amesema kwamba hata mimi pia nilitrendi, hukuniposti ayo. Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo kwa mtu kwamba bwana sawa, lakini mimi niache kula matunda mikumi, Nikakate umeme. Okay, huyu ni Ngedere amekuja kuandika hapa, Ngedere wa SGR mkata umeme. Okay, inasemekana kwamba treni bwana kidogo ilipata hitilafu ya umeme. Kwa hiyo kuna mtu amefungua account anajiita yeye ndo Ngedere wa aliyekata umeme SGR. Okay? Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana copy and paste from WIZKID. Yeah, of course. Hili jarida la Deeds kutoka Nigeria limeshawahi kufanyaga mahojiano au wameshawahi kufanya kitu alichokifanya Rayvanny, walishawahi kukifanya before na wasanii wengine wakubwa tu kutoka Nigeria kama vile wakina WIZKID na wasanii wengine kibao. Kwa hiyo katika rekodi za wakina WIZKID na wasanii wengine katika jarida hili la Deeds, basi unatakiwa ufahamu kwamba Rayvanny naye pia anaingia humo ndani. Umeona bwana, huyo ni Mwaisa kutoka Sija hapo kule Mbeya mpaka Deeds Nigeria. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section kuhusiana na swala hilo, nalizungumziaje hili jambo. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile nataka nikukumbushe tu uweke maoni yako hapo chini katika comment section kwamba unazungumziaje hii situation ya Rayvanny. Maana Rayvanny tunaona kwamba ni moja kati ya watu ambao wasanii kutoka Tanzania ambao wanajitahidi sana kufanya vitu vya kitofauti na wasanii wengine hapa Bongo. Umeona, tunaona kwamba wasanii wengine Bongo hapa wamekomaa sana kuteka soko la Tanzania, Afrika Mashariki na duniani, lakini Rayvanny ameconcentrate kuteka soko la kimataifa tu. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.